Sema Faza mwanangu umejipata mechi mbili tatu tu mwanangu umevuta BM.
Udambu dambu.
Oya, mpira sio mchezo ujue.
Si mipango. Unajua si mipango.
Aise.
Unajua sometimes unavyoangalia mipira watu wanaishia kuangalia tu. Mohamed Hussein kacheza, sijui Dickson Job kacheza, huyu kafanikiwa hivi.
Kweli. Kweli.
Lakini mwisho wa siku ukiingia na wewe, kama mimi nimeingia Samia Celebrities Cup hii, dakika mechi mbili, ya kwanza, ya pili, ya tatu, tayari mpira huu hapa.
Oya, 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 wanangu, oya, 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 oya.
Mambo
Niambie kaka.
Mbona mnafanya tuonekana Waswahili kama vile ngozi za tako jamani?
Nini tena?
Yaani mnakuwa mtu mgumu mbishi kuelewa. Yaani mimi nimekuazima gari ufanye content ya dakika moja, nimekaa muda gani mzee? Dakika 45 hizi. Content ya dakika moja. Kweli? Au nikunyime ndugu yangu uweze kwenda kunisema kwenye mitandao ya kijamii?
Bali si ya kocha lakini.
Gari ya kocha wapi bwana? Hem, nipe gari bwana. Yaani mtu anapokuwa anakuachia gari ufanye content yako, haimaanishi kwamba ana shughuli za Kapo na Lamata wapi babu, unaongeongea vitu vijui wa?
Gari katoa na Lamata.
Fanya hivyo bwana, tunataka tufanye shughuli zetu sisi. Tuna shughuli nyingi za kufanya bwana. Wewe gari muda wote unazima ufanye content, unakaa muda wote.
Kocha kwenye mechi unatolewa, kwenye magari unatolewa.
Sisi pia tuna shughuli za kufanya kwenye magari yetu bwana. Mnataka tuwanyime, tuonekane tuna roho mbaya, mtuseme, mtuone tuna nahau, mtuone kama vile Waswahili.
Basi.
Nisubiri nini? Nisubiri nini ndugu yangu?
Gari si ya kocha.
Muda unaenda.
Haya mambo yanaongeleka ndugu yangu.
Kuongea dakika 45 content ya dakika moja.
Sawa.
Vipi bwana, nendeni zenu bwana.
Bwana, mpira unalipa lakini kwa hapa tu yani.
Haya, unalipa.